Hey. This is deception of love. Deception of love. Kamanda nampenda sana Grace, ila Grace ana habari na yeye na yule.
Vipi mali? Mbona uko hapa? Mimi huu mguu wangu kisi unaniona hapa, natoka nyumbani kwenu asubuhi, nikasema acha nimwamkie huyu jamaa kwa sababu ya ile acha ilitoka jana. Labda anaweza kuwa anani mind kitu fulani. Nafika nyumbani kwenu wananiambia eti kulala pale, afu na maza bado angaliki hospitali. Eti uliteremka usiku, sijui kama ulikuwa na kachupa kakiki, sijui vitu gani. Nikajua huyu mtu labda ameenda tu huku chini huku ba huku, anaweza kuwa nimetoka tourist sikuoni. Ndio nasema hata nipite pite hapa ndio nakuona huko hapa kuvuvuzela hapa mzee. Tatizo nini mzee wangu?
Wala na
4G. Kwani viwe hujui matatizo yangu? Mama yangu amelazwa, alafu nimepata zangu dili ya kuiba simu, alafu unakuja kuninyang'anya nayo demu mwenyewe hata mjui. Bro, nakuchukia sana wewe. Alafu eti wewe ni rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu. Nakuchukia sana kabisa.
Eti unanichukia. Sikiliza nikwambie kijana. Kuiba simu sio solution. Tena ukumbuke ile ni simu gani? iPhone. iPhone haziibiki bro. Kenzi says haziibiki. Wangekutrack afu wakajua kwenye huko na wakaja kukuchukua ukafungwa. Kwa sababu gani? Mama yuko hospitali, angekufa aiza na wewe ukakosa msaada kule wa mtu kukutoa. Ndio maana mimi nilipenda nikakuja nikakushika nikakunyang'anya ile simu, kwa sababu wizi sio issue bro, sio dili. Achana na hayo mambo kaka, sawa?
Sasa mama yangu akifa au mimi nikifungwa inakuhusu nini?
Sawa, mimi niache urofa, hamna shida, ila unasema eti ungefungwa aiza mama afe, inanihusu nini bro? Kumbuka wewe ndio msaada wa maza, unaona, na ile kufukuzwa kazi kwako haijakuwa ndio ukate tamaa. Sio tu kazi ya kuajiriwa ndio itafanya sisi tuishi, no. Uwe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni kupambana, ngangana. Kuna kazi ziko hapa mjini, watu wanabola magari kule, watu sijui wanakusanya michanga baharini wanauzisha, maana kuna majenzi, umesikia? Watu wanaenda wanachukua mizigo, gari inaleta mizigo kutoka mabanda wapi, unachukua unatoa, unaweka, unapata 10,000 20,000, haujapata hela za kula, haujapata hela za kumsaidia mama. Sasa ukibaki hapa unaikaa hapa unalala baa, pombe, maza unajua amekula nini jana, aiza amelalaje? Eh? Mimi ni rafiki mwema na ndio maana nimewaza kile kimetokea jana. Huyu mtu anaweza kuwa amenimind, acha nimtafute ili nije nikufungue kichwa kaka. Unasikia? Sisi sote tuna matatizo, lakini sio eti juu sijui eti kama mimi nina matatizo ya mapenzi ule demu anipendi afanye nini eti ndo mimi sijui ndo nikesha sasa baa nifanye ndo nini sasa. Tumika bro, kazi zipo. Nenda hata hapo banda, boti ziko zinakuja, utachukua unapakua mizigo kutoka kwenye boti, watakupa hela. Kazi ni nyingi tu. Unasikia, za kutafuta hela, sio tu kubaki tu ndio uibe. Maana hapa unaikaa tena upige target, sijui yule dada mle mkontware pale akizuba, uende mule uibe kreti za maji. Utafungwa bro. Tafuta kazi. Sawa? Ndio ushauri wangu, tafuta kazi. Matatizo iliumbiwa na sisi binadamu, sio minyama bro. Eh? Wala si haijakuwa ndio ukate tamaa juu umefukuzwa kwenye ile kazi. Wewe ulijua utapaishi milele pale. Ni kweli? Eh? Mungu ana mpango wake kwa wewe kufukuzwa pale, labda ana mengi mazuri yenye utayapata mbele, na yeye usizani tena yatashuka tu, ni wewe kujiongeza bro. Pambana, kazi zipo mjini zenye haziajiriwi na mtu, wewe ndio ujiajiri. Mvua iko inanyesha nyesha hivi, mifereji inajaa. Ukienda tu pale na kipawa ukaanza kuzoa, serikali itakuona inasema huyu kijana tumuunge mkono, wanakupa hela, unajikutanisha unakuwa maarufu. Hiyo yote ni kujiongeza kaka, sio kukaa baa, sio sijui kunywa mapombe, sio tu unanichukia. Mimi nimekushauri tu, kama utaisikia nini nimekwambia, Mungu atakusaidia na ujiongeze. Wizi sio issue. Inaondoka.
This is deception of love. Deception of love.
La. Ila huyo jamaa mimi naambia ukweli kabisa.
Naweza nikakamatwa nikafungwa, mama yangu akakosa cha kumsaidia, pia na mimi nikakosa kunisaidia. Ee Mwenyezi Mungu, naomba usaidie mama yangu apone, pia na mimi niweze kupata kazi. Haya maisha naona kabisa amenishinda. Kumbe duniani hivi.
This is deception of love. Deception of love. Kamanda nampenda sana. Grace, ila Grace ana habari na yeye.
Ndugu, hapo zetu nimekuona. Una habari?
Habari gani?
Oh, kwaje hapa? Naona kuko kwenye hii dunia. Ashura, picha zake, sauti zimevunjika. Upo? Na sitaki kupa uongo. Acha kupa ushahidi wa mimi.
Ni yeye. Kwa kweli dunia imeisha. Gisa alikuwa anajisha wewe mdada. Anajifanya ni wa dini. Yeye ndo yeye anajistiri, leo picha zake za utupu hizo zimetoka. Shoga yangu. Nimeshangaa kweli. Bado tu mimi na wewe. Mazito.
Bado mimi na wewe, yaani na tayari vitu vyako viko nje. Acha kunifurahisha mtoto wa kike. Mimi na wewe wapi na wapi? Hayo mazambi yako kama umeyafanya huko, usiniletee mimi. Upo? Ha! Eti bado mimi na wewe lini? Na sio tu, yani sio tu Ashura na Riziki pia. Ashura ilikuwa ni picha, hii hapa ni video.
Tuone.
Umbea.
Deception of love. Kamanda nampenda sana.
Aha. Acha nisikuonyeshe tu yote na wengine. Acha nikuonyeshe tu wanatosha. Ndio hivyo. Sasa na wewe jichunge ndugu yangu. Kama ushakuyafanya huko, watu kukimbia mapema kwa hili Rumonge, la sivyo utaibika.
Hivi wanawake wa sasa hatupendi kufuma shuka, hatupendi kuuzisha biashara. Yaani si tunataka wanaume wa mbali wa Dubai au wa Sauza. Shoga ndo hayo. Kama ndo uko hivyo, shoga nitajikata. Yaani shoga, punguza tamaa. Mimi mwenzako hapa nimetulia.
Mtoto mwanamke nikome. Wewe unajifanya mtakatifu, kumbe mabao kizambi umeajaza hapa. La, na aibu huna. Chioni tena unikome. Mimi sio kama wewe au sio kama wenzako wapuzi kwenye video, kwa sababu tamaa zao za pesa zimewaponza.
Shoga yangu, naona tushafika mbali. Hadi unaamua kunijibia hivyo. Wewe na hutaki kuambiwa ukweli. Kama unazo tusiseme. Najiendea zangu.
Deception of love. Kamanda nampenda sana. Grace, ila Grace ana habari. Deception of love. Kamanda nampenda sana. Grace, ila Grace ana habari. Deception of love.
Ala,
Kamanda nampenda sana.
acha tu ndugu yangu.
Grace,
Yaani nilikuwa na mudi wangu tu mzuri, lakini kwa sababu mwenyewe anaichanganya.
Deception of love.
Ni hatari. Niambie sasa kuhusiana na leo. Yaani tu ndugu yangu, njoo hayo. Njoo kasema tukakuona. Aha. Ndio tunaye na tunatamba naye. Mimi nipo zangu tu nimetulia.
Shemu mzito.
Shem. Subiri kwanza kidogo shule nitakuja.
Deception of love. Kamanda anampenda sana.
Vipi shemu?
Safi.
Habari za siku?
Nzuri.
Naona mtoto una wawili.
Hakuna shemu.
Ila haonekani siku nyingi.
Mimi nipo, lakini niko busy tu na mambo.
Afu shemu, nilikuwa nakuja kwenu nimcheki dada yako. Na hivi si nimekukuta wewe hapa, naamini unaweza ukaniitia, maana nilikuwa sasa nitaingiaje mwile geti kali, si unajua tena. Hivi kisi nimekukuta hapa, naamini utaniitia. Maana nina siku kama 4 hivi 5 simuoni kabisa.
Shem, lakini na wewe. Yaani dadangu kukuaga?
Kuniaga? Kuniaga?
Ndio. Mbona dadangu akaribia wiki hivi akiwa amesafiri?
Wiki?
Ndio.
Kurudi?
Kurudi. Miaka 4 huko mbeleni.
Miaka 4?
Ndio shemu.
Mama Grace. Hapana shemu, najua unanitania tu. Unanitania shemu.
Hani shemu, nisha kukutanilisha.
Kwani mimi sinajua kama Grace anasoma?
Sasa shemu, kipindi mnaongelea masuala yenu, kani yule na mko kuligusia? Hayo.
Hakuwahi. Na cha ajabu ni kwamba alikuwa bado hajanikubalia.
Ha?
Maana mbio zote ulikuwa unaona nakimbia, nilikuwa nikumfuatilia tu kumbembeleza. Nilikuwa namhitaji, lakini ndugu yako alionekana bado anihitaji, anitaki. Maana mimi nampoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Maana ndugu yako ndo moyo ulikuwa umemchagua yeye. Yaani hapa sijui nife, sijui nifanyeje.
Lakini shemu, si utafute mwingine.
Ha? Ongea nini wewe? Si ufara huyu. Hivi unajua yule mwanamke? Nenda, nenda, nenda tu, nenda, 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 nenda.
Hivi shemu, umechanganyikiwa kweli? Nende mimi wala uende wewe?
Mpenda sana wala hata habari.
Maajabu. Wafurahisha.
Hey, yeah. Hey. This is deception of love. Deception of love. Kamanda anampenda sana Grace, ila Grace hana habari na yeye na yule anayempenda sana wala
Kwanza samahani kwa usumbufu, kwa sababu najua labda huu ni muda ulikuwa unapika, aidha sijui nini. Mimi kama nimekuitisha hapa, mbele ya yote kwanza unisamee kwa yote yaliyopita, tulijibizana vibaya. Ila nilikuwa nataka nikuulize kwanza kitu kimoja, uniambie yale maneno uliniambiaga kile kipindi, kweli ulikuwa upo serious nayo ama yalikuwa tu yamekutoka tu?
Yaani mimi nikuigize nimekuwa mtoto sasa? Mimi sio mtoto, na kabla ya kuambia yale maneno nilijifikiria mara mbili mbili nikaamua kukufikishia.
Kwa kweli nilijifikiria hizi siku zote, nilikuwa najifikiria na kufikiria, nikilala unanijiajia ndotoni, nikilala na kuota, yani nakuwa kama sijielewi elewi hivi. Kiufupi, kama mimi nimekuitia hapa, mimi kwa sasa nimeufungua moyo wangu. Nakupenda sana. Tena sana, nisiwe mnafiki kwako. Mimi nakupenda sana, yani nimeona kama wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye unaweza kweli ukamfungukia mwanaume Maneno kama yale, afu kwa mara ya kwanza tu. No, kwa sasa mimi kweli nakupenda. Tena nipo serious kabisa kwa hili. Na unielewe, nakuhitaji sana kwenye moyo wangu. Maana nimeona kwa sasa wewe ndio utakuwa tulizo la moyo wangu.
Kweli?
Kabisa, nipo serious.
Unamaanisha unachokisema?
Ndio.
Yaani nashukuru sana. Yaani tena yaani sijui nikwambie nini. Yaani hapa nilipo nasikia moyo wangu una furaha. Yaani nimeridhika. Ama kweli Mungu mkubwa. Na ninakuahidi, yaani sintokuja kukuumiza hata siku moja. Yaani kipindi kile nilikuwa nakufuata na kupenda na kupenda, niliamini tu ipo siku utanikubalia. Kiukweli nashukuru sana.
Du, aise, na mimi nafurahi sana kuona umenikubalia tu hivyo, maana nilikuwa naamini kama da hauwezi, ila nashukuru sana. Na mimi nakuahidi tu kitu kimoja, nitakupenda kwa moyo mmoja na sitokutenda kabisa, kwa sababu mimi nimeshapitia mengi sana, ila ninaona kama wewe ndio ulikuwa mwanamke wa ndoto yangu. Labda Mungu alikuumba ajili yangu mimi. Kwa hiyo mama, usiwe na wasi, tutaishi vizuri na tutakuwa mfano mzuri kwa wengine. Je, unatumia simu?
Ndiyo, simu ninayo.
Ah. Okay, basi nipe namba yako, tutaongea baadaye.
This is deception of love.
Mara kwanza kukuona baby girl, moyo wangu uliukuna, mwenzako natamani.
Hivi ni kweli ama naota? Da, mbona kama siamini? Eti saizi naenda kuwa Mrs. Kamanda. Wow. Mungu. Yaani nakuomba, yani sitaki tu kuwa mpenzi wake, nataka kuwa hadi mke wake, niwe mama watoto jamani. Da.
Mti, mimi kama nimekuitisha asubuhi asubuhi hapa nafasi pazuri, si unaona mazingira yako fresh.
Yeah.
Ni kwa sababu nilikuwa nataka tuongee kwa sababu ya ile ngoma yetu Lala. Maana tumesha posti audio, nikizani unaona kisi audio imeenda. Sasa napendelea sasa tufanye video. Video ile ngoma tuifanye faster kwa sababu gani? Tarehe 11 ama tarehe 12 hivi nikizani kutakuwa show ya Dino G. Unaona? Na nilikuwa napendelea ile nyimbo iwe ishakuwa na video mtandaoni kwa sababu watu wakuone vizuri, maana walikuonaga ni ile siku tu pale pale kwenye show, lakini kuna wengine bado hawajakuona. Ndio maana nilikuwa napenda tufanye video kwa sababu video ndio inaenda. Sijui hapo unasemaje.
Yeah, ni kule kwa Mogasi ndio nimesha tutakuja pale au vipi?
Pale pale kwa Mogas.
Kaka, asante sana kuniambia mambo ya video. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango tu kukuambia, unaona? Lakini kwa leo umetangulia. Basi acha tufanye hivi baba, tufunge kwanza, mimi nataka wanione sana. Ile siku waliumia wanoko. Sasa wakiniona, wakizidi kuniona mimi lazima nitatamba sana. Unaona nilimulaza mpaka na nini? Nani Msamaria alilala, mpaka Uncle B. Siku hizi bro akiniona sasa msanii mkubwa sana.
Yes.
Ngoja sasa aone video nayo tafu zidi kwenda.
Ndio, ndio. Yeah. Sijui kama kesho utakuwa tayari au utakuwa busy na kazi.
Mimi tayari, nitakuwa tayari sababu hiyo ndio kazi ambayo mimi maana nasikia nguvu kwangu, unaona. Ukiniambia mambo ya kushoot sawa, lazima mimi nisikie fresh, yani nitakuita hata muda useme kwamba kesho tushoot, ndio unaandaa. Sababu mimi isha ni ile ngoma kwa sababu nikiachia audio wananisikiliza lakini hawanioni, lakini wakiniona na jinsi walivyo ni support pale watazidi kucomment sana, unajua.
Unajua sasa, na chengine nimegundua kimoja.
Yeah.
Ile nyimbo ni ya mapenzi, ni nyimbo ya polepole. Chengine nimegundua kimoja. Nilikuwa napenda tufanye ngoma ya vibe. Maana ni mwaka mpya. So unaona ule jamaa ule rafiki yetu ule JQ ameachia ngoma moja hivi, ngoma kali.
Yeah, yule msanii
Ile miondoko ndio nilikuwa napenda tupite nayo, maana ile ndio miondoko ya kisasa. Sasa unaonaje?
Mpango wa biti tukaingize sauti leo jioni.
Ya, ukiniambia ukimwambia yeye, mimi niko tayari sana.
Uko tayari?
Niko tayari kaka. Mimi naweza nikaenda.
Gonga jana.
Ah, mimi naweza nikasepa kweli.
Kwa hiyo hamna noma.
Mm.
Kwa sababu ile ngoma Lala yenyewe imewalaza wale wenyewe wanajifanya wa star wakina Msamaria, Wangobi wamelala, wako kifuani. Ile ngoma ni kali mzee, umetisha. Ile idea ni nzuri, chorus kali, verse kali, kifupi tumeua. Balingi balingi bolingo, ebongo bolingo elingi balingi sheria kabisa.
Wewe sasa tisha sana.
Basi kwa hiyo hamna noma, tufanye kwanza mpango wa video ili tuitoe kama ni matarehe 8 video iwe hewani.
Sawa. Ah, ila samahani sijakataa kauli. Alafu nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu naonaga yule jamaa J-Kiss msanii mkubwa, si ndio?
Mm.
Yule msanii mkubwa sana ameachia ngoma, si piano.
Yeah. Yeah.
Ile ngoma sana mimi nimeipendaga sana. Kwa hiyo unaonaje basi uniombea nipe collab na mimi nitambe bro. Hmm?
Kwa hiyo kuhusiana na J-Kiss usijali, ule ni jamaa wangu, hana noma, kwa sababu kwanza hivyo yuko Bujumbura, kuna issue zenyewe kwa sababu kuna makolabo yake anamalizia malizia albamu yake. Kwa hiyo mimi nitamcheki, nitaongea naye, usiwe na wasi na kusema eti yo atakupa collab, atakupa. Yule ni mtu wangu bro, hata asubuhi tulikuwa tuko tunaongea ongea naye hapa, unaona, yule ni mtu wangu kabisa, mna noma. Sawa, kwa hiyo tu usiwe na wasi, wewe andaa sasampa, mambo yatakuwa freshi, mtafanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Una uhakika kama atanikubalia kweli ni mimi niimbe naye?
Bro, niamini mimi,
Niimbe na J-Kiss mimi?
niamini mimi.
Basi. Nakubali.
Mm.
Unapendwa na mamilo, oh. Dali, ndakukunda tu. Ukichekaga vidimpos, ukinunaga niko force. Baby come come, nina hamu hamu, nipe tam tam, nichemushe damu, ninaona raha.
Hey, hey, this is deception.
Da, lakini nitakumisi sana mpenzi wangu, si unajua tena. Najua huko ni baada ya mwaka mmoja. Lakini kitu nitakachokuomba kwa umeenda kupiga job, si unajua? Naenda kupiga job, sijiendekeze mambo mengine ya wanawake. Wanawake najua jinsi mlivyo. Unaweza ukawa umeenda kwa nia ya kupiga job, kumbe unaenda mambo mengine huko. Yeah. Na unajua mimi mtu wako nakupenda sana. Eh, nakupenda sana lakini kitu nitakachokushauri tu. Yeah, si unajua kama mimi na wivu kweli. Najua kama na wivu na wewe kabisa yani. Eh, najua. Sasa usifanye wivu wangu ndio kwa sababu ya mateso, unaelewa? Eh. Yeah, vipi kwanza ulimwagaga huyo bwana wako kamanda? Eh, umefanya vizuri sana yani. Yaani umefanya vizuri. Yaani sikufichi jamani, sikueleweki. Na hivi hajaingia job. Na akiingia job hawezi kapita dakika 30 hujaona mademo wanaingia. Yaani hivi ndo
Anayempenda sana wala hana hata habari.
umefanya vizuri. Na unaona akiingia hata job make hapawezi kapita dakika 30 hapajaingia wanawake kama watatu. Makumbatiano ya hatari. Sijui ni kama na shida gani ndio kuniaminisha ni hatari. Ah, umefanya vizuri kutokumuaga.
Deception of love. Kama
Mzee, mbona unaniponda hivi kweli? Yaani tangu nimeingia hapa na kusikiliza unaongea unaniponda. Kumbe wewe ulikuwa chanzo cha kufanya yule demu asinielewe bro. Kweli? Wewe ndo jamaa yangu. Kama nikifika hapa oh, sijui Grace anakupenda, sijui vitu gani, sijui nachanganyikiwa hata kwanza Grace, sijui Priska anakupenda, kumbe wewe ndo chanzo cha ule demu asinielewe kama. Ha? Unaye mapenzi na mimi nilikuwa sijui. Wewe jamaa yangu, unasikia siku yote nilikuwa nakwambia silali juu ya ule demu. Wachana nako kademu gani kale akafai, pendana na Priska njoo piskali nini, kumbe bro.
Bro, achana ule dem man. Ule dem tu alikuwa akupendi. Ya, dem alikuwa akupendi, sio kwamba eti mimi nimwambia hivyo ndio eti mimi ndo mchonganishi kwa mapenzi yako, unaelewa? Demu alikuonyesha toka mwanzo kama alikuwa akupendi. Wewe level zako ni zile kina Priska. Ule ndio mwenye mnafanana man. Usitilie lawama mimi. Ya, usinitilie lawama, maana ule ni demu wangu mimi. Toka mwanzo, sio nilikuwa natamba pale, mimi nilikuwa naongea tu lakini nilikuwa nafanya nini? Nikawa tu naficha. Lakini hivi haina haja ya kuficha tena kwa sababu ushagundua.
Acha kuniambia hivyo.
Deception of love.
Hello guys, Chantal Star. Aho rero twariko tugura umuzigo. Umuzigo ni mwinshi guys, ibintu ni byinshi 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 cyane, kandi n'ibindi biracaza en fait. Karibuni wateja, karibuni sana. Sakoshi nzuri, sakoshi nziza nziza gose, zimeze neza, zifise umubiri mwiza. Kandi guys, mwibuke ko ari promotion ku bantu bashaka kurangura, ku bantu mushaka kamwe kamwe turabaha. Kaze muri benshi, mubwirane. Adresse ni kurya Maborogo mu Rumonge, umanutse gatoya uca ushika. Turabakira neza kandi munyaruke, umuzigo ntibacagure mutarashika. Thank you, thank you, turabakunda.
Ah, vipi baba?
Salama kakaangu.
Kwema?
Tamshukuru Mungu.
Mambo anasemaje sasa?
Ah, sijali mdogo mdogo mzee.
Ya, mimi nilikuwa ninahangaika sana. Sasa nilikuwa natafuta wapiga picha ndugu yangu, nishahangaika sana.
Kumbe shida yako ni hiyo tu ndugu yangu.
Ndio.
Basi hapo umefika.
Kweli?
Kuna New Vision Studio. Wao wamekuja kwa sababu ya kuwasaidia watu kama nyie. Na sio kupiga tu picha za birthday. Kuna wedding, kuna grounds, kuna birthday, kuna reception na watu wale wa masurprise. Wao wanawasaidia. Alafu kuja kwenye mambo ya photoshoot sasa. Wanapiga pia picha za ndani na za nje, za production, za bidhaa, mambo kama hayo. Hata ukitaka zile shoot ni wewe tu.
Sasa nitawapataje? Kuhusiana na mambo ya mawasiliano.
Oh, subiri nikupe namba zao. Yeah.
Hapa freshi.
Usijali.
Hapa nitawatafuta vizuri sana.
Wewe buki kupitia hiyo namba, wapigie muda wote ule, watapokea, wapo online muda wote.
Asante sana.
Usijali.
Oh, karibu sana. Asante.